Habari tena, karibuni katika Michongo ya Pesa. Leo nitakwenda kuambia ni jinsi gani ya kuwa na matumizi sahihi ya pesa, kuto kutumia pesa zaidi ya unachokipata. Leo tumekuja na njia 10 tu. Njia ya kwanza ni matumizi yako yasizidi kipato chako. Hakikisha unachotumia au unachopata hakizidi matumizi. Usikope kwa ajili ya kufidia matumizi. Watu wengi ikikaribia mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi kabla ya kupokea mshahara, wanaishiwa kabisa na wanaanza kukopa ili kufidia, na mshahara ukitoka pesa yake yote inaishia kulipa madeni. Usikope ili uvae vizuri, unywe vizuri au ule vizuri. Namba 2, seti mipango yako ya fedha. Seti mipango yako ya fedha kabla hujaishika hiyo pesa. Hii itakusaidia hata ukipata pesa hautakuwa na ulimbukeni nayo. Namba 3, orodhesha mahitaji yako yote na anza kufanya kazi moja baada ya nyingine. Usiwe na mipango mingi kwa wakati mmoja. Anza na moja lile jepesi ambao unaliona ni la muda mfupi, fanya. Mfano, chakula gharama zake kwa mwezi unakula shingapi, seti mipango ya umeme, seti mipango ya bili za maji, na kama umepanga seti mipango ya pango yako kila mwezi. Hivi itakusaidia kuwekeza fedha. Namba 4, wekeza. Kwa kuwekeza ni kwa faida yako mwenyewe hapo mbeleni. Na kwa mfumo huu unaweza ukafanya kwa asilimia 50, 30 na 10. Yani 50, 30, 10. Asilimia 50 ya pato lako ukafanya matumizi kwa mwezi, asilimia 30 ukaweka, asilimia 10 kwa wale wa Kristo au Waislamu inaweza ikawa fungu la 10. Kwa sababu unajua Mungu ndo kila kitu na yeye ndo mweza wa yote. Kwa katika kila matumizi yako unaweza ukafanya 50, 30, 10 au 50, 20, 30 au 50, 20, 20, 10. Yani hizo ni asilimia zote. Namba 5, fahamu changamoto zako za kiuchumi na kuzitatua. Mfano kama ni ada au ni pango, itatue ile changamoto ambayo ipo karibuni au ambayo ndiyo inayokusumbua kwa wakati huo husika kwanza, alafu ndo upange mipango mingine ya pesa. Namba 6, epuka mazingira ya ushawishi wa kutumia pesa. Kama una marafiki ambao wana matumizi tu lakini sio mipango, waepuke hata kwa muda ili uweze kupanga mipango yako sahihi. Au kama mazingira unayoishi ni mazingira ya kukutamanisha kutumia hela bila kuwekeza, jaribu kuyahama hayo mazingira ili upate kuwa na mwisho mzuri. Namba 7, jiamini. Namba 8, kuwa na msimamo. Namba 9, jikumbushe ni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Namba 10, usifanye manunuzi ya kitu ambacho haukukipanga tangia mwanzo. Asante kwa kutuangalia mpaka mwisho. Hakikisha una subscribe ili kupata mengine zaidi, na tufollow Instagram michongo_ya_pesa, na pia tufollow Facebook.